Uende pande ile uchukuliwe picha ama hutaki wewe?
Kujeni pande nani?
Haya.
Please, come this way. Haya. Distance, distance, at least 1 meter. Wait. And those who have been following the news, they know.
Next, we are always talking about the early pregnancies. We are ever chasing after you. Why should we chase after?
I'm sure you have had cases of early pregnancies. Some are saying, "I wouldn't go back to school." Sababu hiyo ni one of the nini challenges in life. Wakati utarudi shule utakuwa na energy sana, utakuwa umeshiba, umekula chakula wao tuwaombea vizuri, wa resume vizuri, mtu amalizie 8 na mwingine amalizie form 4. Hiyo
Yeah.
Wewe ndio utashika mpe moja. Nini nitafanya hivi, nitakuwa namsaidia watoto wale hapa. Alafu yeye anapeana.
Mm.
Me, I have my pocket here, I did not use. Mami akamwambia, "Keep it. Utatumia." Ikakaa ikakaa, akaona kama watafungua September, ikakuwa mambo si ile. Akaona sasa we had invited a few of you to come and receive some presents. As you all know.
Hatusikii, kuja mbele. Oh, ongea kidogo. Sawa. Na chifu naye amalizie.
Sasa
Form 2.
Form 2.
Form 4 ndo wa mwisho. Hakuna po.
Ni three.
Kabla mwaniki. Veronica ya Musi. Changanya na wewe au wengine wewe kaa.
Uandike wakija.
Kujeni mniambie majina yenu.
Uandike mtu akipewa.
Nini yuko? Kilote, Kilote Kilonzi. Kuja juu. Mara Kilonzi. Kuja, kuja, kuja. Na bado na Kilote Mwe. Kilote Mwenzi. Please, speed, speed.
01 11 24 01.
Kwa majina naitwa Tracy Kanini. Nasomea shule ya upili ya Alliance na niko kidato cha kwanza. Ningependa kwanza kushukuru wazazi wangu kwa kunisaidia na kwa kunielekeza. Niliona habari kwa mtandao na pia kwa televisheni, na ndio nikaona wanafunzi wenzangu wanasumbuka, na nilikuwa na pesa kidogo nilikuwa nimebakisha, ndio nikaona nitumie kuwasaidia. Ndio hata Mungu anisaidie pia mimi. Kwanza kabisa ni kukosa pia parental love. Unajua parental love na care pia ina matter, kwa sababu kuna watu wengine hawana hata wazazi ama they have absent parents.
Na hiyo ningependa wazazi wote wenye wananisikia, ukuwe unapenda especially teenagers, unapenda mtoto wako na unamuonyesha care na pia unamsaidia na vitu vidogo kama hivi. Hizi vitu pia zinasumbua watu na ndio maana wanatoka huko nje wakienda kuzitafuta na katika hizo harakati wanapata mimba. Pia ningependa kumwambia gavana wetu Ngilu, si pia yeye ni mwanamke, kwa hivyo anajua matatizo yetu, aweze akatilie maanani. Unajua hata akisema anaboresha hospitali, akiboresha hospitali na mwanafunzi ako huku anapata mimba ama hata anadhulumiwa, haitamfaidi kwa chochote. Aweze kuwa na hata pia aweze kuwa anapeana hizi vitu na ziwe available kwa wale wanahitaji. Unajua when you give you feel fulfilled. Sasa nasikia hata mimi nimefurahi kwa maana nimeweka smile on people's faces.
Kwa majina naitwa Juliana Bahati, niko form 4, nasomea shule ya upili ya St. Angela's. Tumekusanyika hapa kama wasichana ili kupata usaidizi kutoka kwa mmoja wetu, kutoka kwa mwanafunzi mmoja wetu ambaye ameangalia akaona watoto wengi wanapata taabu wakiwa huko nyumbani, akaona ni heri aende akaweze kuwasaidia. Ameweza kuwasaidia kwa kuwapatia sanitary towel ambazo najua wengi wetu tumefurahia kuzipata. Sababu ambazo zinafanya wanafunzi pata mimba ni kama wanakosa matumaini ya vitu zingine kama hizi sanitary towel, na hivyo wanaona ni heri wajumuike na watu wengine ambao wanaweza wapea mahitaji kama pesa wanunue hizo vitu. Ndio maana tunaona watu wanaandamana na wanaume wengine hadi wako na mabibi zao, ndio wapewe pesa ili waende wanunue hizo vitu.
Na
Tuko huku nyumbani, unapata wengi wetu kusoma imekuwa ni shida. Unapata tunaambiwa tusome na online, wengine hatuna hiyo simu. Pia watoto wengine wanapata taabu, maana hawapati vitu zingine wanahitaji. Wazazi wanapata pesa tu zenye wako nazo wananunua tu chakula za kula, na pia wanapata taabu nyingi.
Kwa majina naitwa Ann Mweni kutoka Chanika, nasomea Chanika Secondary School, niko form 3. Tumeitwa hapa kama wanafunzi ili kusaidiwa na mwanafunzi wenzetu. Kwa hivyo sisi tumesema ni asante, na kama kutapatikana mtu mwingine mwenye anaweza kusaidia kama watoto, hata yeye tumemkaribisha ili atuletee. Tumesema asante sana kwa wenye amefanya, kwa sababu ni mwanafunzi mdogo kutuliko. Sisi tuko form 3 naye ako form 1. Na hatujui kama kuna mtu anaweza jitolea akiwa form 1, akiwa na hiyo akili ndogo hivyo, akuje atupee hizo vitu ametupea kama sisi watoto. Kwa hiyo mimi nimesema ni asante, nimepata na nimeshukuru. Kama tukiwa nyumbani, kama sisi watoto, tunakuanga na changamoto nyingi, kwa sababu tukiwa manyumbani huwa tunafanya kazi, kusoma si watoto wakiwa nyumbani kusoma haikuangi rahisi, kwa sababu watoto huwa hawafikirii vitabu wakiwa nyumbani, at least tukiwa shule. Kwa hivyo hata tunaomba serikali ya Kenya itusaidie ili tuweze kufunguliwa mashule yetu.